Naibu Waziri wa Ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amewataka watumishi wa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA kuangalia namna bora ya kuwa na ubunifu katika maeneo yao ya kazi ili kuboresha utendaji kazi wao wa kila siku. Naibu Waziri ameyasema hayo wakati alipokuwa akizungumza na watumishi wa wakala huo, ambapo amefanya pia ufunguzi wa mkutano wa 15 wa Baraza la Wafanyakazi. Mkutano huo wa Baraza la Wafanyakazi umefanyika katika ofisi za TEMESA makao makuu mjini Dodoma na kuhudhuriwa na baadhi ya watumishi ambao wamewawakilisha watumishi wenzao kutoka katika mikoa na vituo pamoja na mameneja wa mikoa.
TEMESA ikiwa ni moja ya wakala wa Wizara ya Ujenzi, naomba tutambue sana nafasi yetu katika Wizara ya Ujenzi, lakini pia katika nchi. Ni wakala ambao ukiangalia historia yake, pamoja na kwamba pengine majina yamebadilika, lakini unaangalia kwamba nadhani tangu kiangalia unaona kama imekuwepo tangu enzi ya mkoloni. Tumepata uhuru, imeendelea kuwepo, lakini imeendelea kuto kufanya vizuri sana, nadhani hata hasa katika siku za hivi karibuni. Na moja ambalo sisi hatuhitaji liendelee ni watu kuendelea kutuona sisi TEMESA kama watu ambao hatufanyi kazi vizuri, watu ambao pengine kwa sababu tunafanya shughuli pia za kibiashara, kwamba tunafanya tu kwa sababu sheria inatuelekeza, lakini si kwa sababu ya ubora wa huduma tunayoitoa. Ninaomba mliangalie kwamba wakati katika majadiliano, kazi nyingi tunazozifanya tunazifanya kwa sababu watu wanaona huduma zetu ni bora, ama tunafanya kazi zao kwa sababu pia sheria ndio inayowasukuma zaidi waje. Sasa kama sheria inawasukuma, manake kuna shida mahali, na inawezekana baadhi ya mikoa inafanya vizuri, lakini baadhi ya mikoa haifanyi vizuri. Na mimi nikiwa kama naibu waziri, mara kadhaa katika kamati ya miundombinu tumeona wajumbe wakiwa hawaridhishwi sana na baadhi ya shughuli zetu ambazo tunazifanya. Lakini kama tutatambua dhamana yetu ambayo serikali imetupa, tuna dhamana moja muhimu sana. Chombo cha TEMESA, ndio maana imeanza mwanzo, kimekuwepo kwa sababu sisi ni watumishi wa umma ambao moja ya kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba magari yote ya serikali yakiwepo ya viongozi yanatengenezwa na karakana za TEMESA. Na maana ni sahihi tu kwamba wewe ni mtu ambao umeaminiwa na serikali, kwa hiyo una uwezo wa kutengeneza serikali kwa uadilifu, lakini wewe uko vetted. Sidhani inaweza kawa ni sahihi sana kazi hii akapewa kazi mtu mwingine kutengeneza magari ya viongozi wetu kwa mfano. Kama hilo linafanyika, hapo tumefeli. Lakini pia sisi ndio tunatakiwa pengine tufanye kazi zote ambazo kama kuna majengo ya serikali muhimu, basi sisi tufanye hizo kazi. Kama kuna viyoyozi sehemu zote za majengo ya serikali, sisi tufanye kazi. Kama kuna lift sehemu yoyote tufanye kazi. Na nafahamu kwamba hata taa hizi za barabarani tunatakiwa tufanye kazi sisi. Kwa hiyo hilo soko lipo, kinachohitajika ni kujitoa, kuwa wabunifu na kuwa waaminifu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.